Swali linalofuata linaulizwa na Mheshimiwa Vedasto Edgar Ngombale, mbunge.
Yeye anauliza, Tanzania ni moja ya nchi duniani zilizoathirika kutokana na tawala za kikoloni na vita ya Majimaji ni moja ya vielelezo vya athari hizo. Je, serikali ina mpango gani wa kuhakikisha waathirika wa vita ya Majimaji wanapata fidia kutoka kwa utawala wa kikoloni wa Kijerumani? Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa anajibu.
Kujibu swali la Mheshimiwa Vedasto Edgar Ngombale, mbunge wa Kilwa Kaskazini, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, harakati za kupambana kivita dhidi ya ukoloni zilifanywa na makabila mbalimbali hapa nchini, ikiwemo vita vya Majimaji na nyingine nyingi. Hata hivyo, vita hivyo vilifanywa na watemi wa baadhi ya makabila wakiwemo Mtemi Mirambo wa Tabora, Mtemi Mkwawa wa Iringa na Chifu Abushiri bin Salim wa Uzigua Tanga. Aidha, madhila ya ukoloni kwa wananchi ni mengi, yakiwa ni pamoja na utumwa, ubaguzi wa rangi, ukandamizwaji, uporaji wa mali zetu na ardhi bora ya kilimo, pamoja na kuuawa kwa tamaduni zetu za asili. Haya ni baadhi tu ya madhila ya ukoloni. Makusudi ya vita za watawala wetu wa jadi ilikuwa kupinga ukoloni na kutaka kujitawala. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazo la Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ihakikishe kwamba Wajerumani wanawalipa fidia waathirika ni wazo zuri, na napenda kumhakikishia Mheshimiwa mbunge kwamba wizara yangu itaiandikia rasmi Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ili waangalie utaratibu bora wa kufikisha kwa wahusika madai haya.
Asante Mheshimiwa Ngombale.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Waziri, lakini pia kukushukuru kiti chako kwa sababu swala hili nilileta kwa mara ya kwanza, alikupata majibu mwafaka ya serikali. Sasa kwa majibu haya kidogo napata faraja kwamba ndugu zangu wale wakiwa watakwenda kupata fidia kutoka serikali ya Ujerumani chini ya usimamizi wa serikali ya Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti, nishauri pia serikali katika swala hili kwamba wenzetu wa Kenya waliendesha mchakato wa kudai fidia za waathirika wa vita ya Mau Mau na serikali ya Kenya, serikali ya Uingereza ikatoa fidia kwa waathirika wale. Kwa hiyo nishauri serikali nayo ikajifunze kutoka Kenya. Sasa maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa historia ya vita ya Majimaji imechanganywa changanywa na kuvurugwa vurugwa, na kwa kuwa taifa hili limedanganywa eti kwamba Kinjeketile Ngwale ndiyo kiongozi wa vita ya Majimaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukweli ni kwamba Kinjeketile Ngwale sio kiongozi wa vita ya Majimaji, na kiongozi wa vita ya Majimaji ni Sikwako Mbonde na majemadari wake Ngumbalio Mandai na Lindimio Machela, Ngumbekumbe Mwiru na wengine na wengine. Serikali iko tayari sasa kufanya utafiti wa kihistoria ili basi kuwaeleza Watanzania ukweli wa jambo hili. Lakini la pili, kwa misingi hiyo ya kuchanganya historia ya vita ya Majimaji, sherehe za kumbukumbu za mashujaa wa vita ya Majimaji kila mwaka zinafanywa Majimaji Songea badala ya kufanywa na Ndete Kipatimu. Sasa serikali iko tayari kuhamisha sherehe zile kutoka Majimaji Songea kwenda na Ndete Kipatimu ambako ndiko chanzo cha vita ya Majimaji. Asante.
Haya, Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nijibu maswali ya Mheshimiwa Ngombale kama ifuatavyo. Kwanza, nataka nikubaliane naye kwamba ushauri anaotoa kwamba Tanzania ikajifunze kutoka Kenya, kwa sababu Wakenya waliweza kudai vita vile vya Mau Mau na waliweza kupata, ili tuweze kujua wenzetu wanafanyaje. Lakini la pili, la kufanya utafiti wa kihistoria ili kupata ukweli wa vita hii na uongozi wake na kadhalika, nao ni ushauri mzuri, tunaupokea, tutafanya hiyo kazi. Sasa ni hapo baada ya kupata ukweli huo ndio hilo swala lake la tatu litaweza sasa kupata jibu mwafaka, kwa sababu siwezi kulijibu sasa mpaka pale historia itakapopatikana na ukweli ukajulikana, Ndipo tutaweza kulizungumza hilo swala lake la tatu.
Haya, asante. Tuanze na yeye, ana taarifa nyingi, asaidie basi au aandike vitabu. Mheshimiwa Risala Ngwali, nani Riziki.
Mwenyekiti, actually swali langu lilikuwa ni nyongeza pia kwa hapo kwamba katika hiyo historia kinachogombewa zaidi katika kumbukumbu ni ile orodha sahihi ya majina ya mashujaa wetu wale ili waenziwe kwa namna inavyostahiki. Kwa hiyo nyongeza yangu ilikuwa je, serikali katika huo utafiti wake itatuletea pia orodha sahihi ya mashujaa hawa? Asante.
Asante. Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Riziki kama ifuatavyo. Kwa kuwa tumeshakiri kwamba tuko tayari sasa kufanya utafiti wa historia, kwa hivyo orodha kamili itakayopatikana italetwa kama Mheshimiwa mbunge anavyotaka.
Mheshimiwa Zitto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo kubwa ambalo liliathirika sana na vita vya Maji Maji ni Mahenge, ambapo takriban Watanzania wakati ule Watanganyika 30,000 waliuawa kwa njaa kwa sababu wanajeshi wa Ujerumani walichoma chakula cha Watanzania ili wasiweze kuishi na kuweza kufa, jambo ambalo kwa tafsiri za ya kivita ni sawasawa na genocide. Na kwa kuwa tayari serikali ya Ujerumani imelipa fidia, imeomba radhi na kulipa fidia kwenye vita ya Nama na Herero Namibia, serikali sasa katika mapendekezo ambayo imeyakubali kutoka kwa mheshimiwa mbunge itapeleka kwa serikali ya Ujerumani pamoja na ombi la kuomba radhi rasmi kwa mauaji ambao wanajeshi wake waliyafanya Tanzania.
Asante Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Dr. Mwinyi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Zitto Kabwe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kabisa kwamba mifano ya nchi zilizoomba fidia kwa vita vilivyotokea kipindi cha ukoloni ni mingi. Tumetajiwa hapa Kenya, lakini sasa tunaambiwa na Namibia. Kwa hivyo nitawaomba wenzetu wa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, wakati wanataka kulianza jambo hili kutaka rasmi tuweze kupata hiyo fidia, basi wawasiliane na nchi hizi ili kujua wameanzaje na hatimaye tuweze kupeleka hilo ombi rasmi. Lakini wakati huo huo nataka nikubaliane na Mheshimiwa Zitto kwamba pamoja na fidia, kama itathibitika kwamba kulikuwa kuna mambo yaliyofanyika ambayo yanaashiria genocide, basi serikali hiyo iweze kuomba msamaha vile vile.
Asante